Asante sana Abraham Gadesha. Mtazamaji wangu, tupige hatua tuondoke mlimani hadi sehemu za bondeni ambapo takriban waandamanaji 72 wametiwa mbaroni katika kaunti ya Uasin Gishu kwa kuhusika na uhuni wa uporaji hapo jana kwenye maandamano ambapo maduka kadhaa yalivunjwa na mali ya mamilioni ya pesa kuporwa. Viongozi wa kidini kutoka eneo hilo wameitaka serikali kushauriana na vijana ili kuepuka maandamano ya vurugu katika siku za usoni. Huyo hapa ripota wetu Steve Keter na mengi zaidi.
Kulingana na kamanda wa polisi wa kaunti ya Uasin Gishu Bwana Benjamin Mwadhi, baada ya polisi kuwazuia vijana hao kuingia katikati mwa jiji la Eldoret, walirejea mitaani, haswa katika mitaa ya Huruma, Maili 4 na Roadblock, ambapo waliyavamia maduka pamoja na kuwaibia abiria katika barabara kuu ya Uganda Road.
Mostly ni duka ya Khetias ambayo ni supermarket, waliingia na kuchukua vitu, but wakati wanavunja ndio waingie, polisi walikuwa wamepata that information, walifika almost immediately na wengi wakafungiwa pale ndani na police officers, alafu wakakamatwa na kuletwa kwa police station. Kwa hiyo mikakati yote tumeweza kuarrest watu 72 na nitaje pia iko lori ya polisi ambayo ni kanda ya Kamukunji Police Station ilichomwa.
Aidha, kamanda huyo anasema mtu mmoja alifariki kutokana na maandamano ya jana.
The side of civilians iko mwanaume, a young, a middle-aged man aliuawa na wananchi upande ya samaki. Walikimbizwa na polisi, alafu akatoka akaenda upande yake peke yake, polisi wananchi wakakona wakapiga na akachukuliwa na mtu ya bodaboda akapelekwa hospitali akawa amefariki.
Aidha, viongozi wa kidini kutoka eneo hili wamelaani matukio ya jana, huku wakiitaka serikali kushauriana na vijana ili kuepuka maandamano siku za usoni.
Tumekuja kutoa mawe na tutaendelea kusafisha barabara yote, lakini tutaendelea mpaka lini? Mpaka lini tuwe tukifanya maandamano na kuleta uharibifu kama huu? Ombi letu ni lazima serikali isikie, itoe masikio, na kutoa masikio haya ipitie kwa viongozi wa kidini, iundwe jopo, viongozi wa kidini wawe ni wapatanishi baina ya serikali na vijana.
Na Mlois, ndivyo hali ilivyokuwa katika jiji hili la Eldoret. Nikiripotia NTV Mashinani, mimi ni Steve Keter.